Mdogo wangu Kishoa, mgombea wa Iramba Mashariki, amegusia kidogo jambo ambalo analiona kama sifa muhimu na maalum ya uongozi wako. Na sifa hiyo, kama alivyosema kwa usahihi, inatosha pia kuwashawishi Watanzania kukupa ridhaa kwa mara ya pili uwe kiongozi wetu. Tofauti ya Kishoa na mimi kuhusu sifa hiyo ni kwamba Kishoa yeye alikuwa nje anafuatilia, mimi nilikuwa katikati ya jambo hilo. Na sipendi kusema swala hilo kwa sababu kila nikijaribu hushindwa kudhibiti hisia zangu, kwa sababu ni hali ambayo sikuwahi kuitarajia katika maisha yangu. Amezungumza kuhusu hali ya kisiasa na kiuchumi ulioikuta wakati unapewa jukumu la kuongoza taifa letu. Watanzania ni mashahidi kwamba tulivuka kutoka katika ugonjwa mpya kabisa wa COVID bila kuathirika sana kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine. Na Watanzania ni mashuhuda kwamba uliwavusha kutokana na tukio lisilo la kawaida ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki, kumpoteza kiongozi kipenzi cha wananchi baada ya kupewa kura nyingi wakati wa uchaguzi. Hao wanaoshuhudia, na nimewasikia wengi akiwemo Mzee Kikwete, walikuwa nje kama watazamaji. Mimi nilikuwa katikati ya vikao vinavyoshughulikia jambo hilo. Kwa hiyo niwape ushuhuda bila unafiki wowote, na mnanijua kwa msimamo wangu, sipendi uongo wala kujipendekeza. Hali hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwanza COVID, kabla ya rais kufariki, COVID iliingia. Na kama mnavyojua, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kikatiba kamati kuu ndio kikao kwa niaba ya vikao vingine cha kuendesha shughuli za kisiasa za nchi kwa niaba ya vikao vingine. Kwa hiyo mimi niliyekuwa katibu mkuu wa vikao na sekretarieti nzima, nawasikia wanazungumza waliokuwa wajumbe kwenye sekretarieti hiyo, na wahakikishia tulipoteza kiongozi jasiri aliyetuongoza namna ya kukabiliana na ugonjwa huo, na hata baada ya kufa ule mpango na mkakati wake ndio ulioutuvusha, na Mama Samia ndiye aliyepokea kijiti cha mkakati huo. Sasa mimi sipendi kujibizana na watu nisioonana nao uso kwa uso, maana ladha ya mjadala ni kujadiliana uso kwa uso. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina.